Yanga wachezaji karibu wote ndio maana wanaongoza ligi. Wachezaji karibu wote wamefanya vizuri kwa sababu ukiangalia hata kipa yuko vizuri, beki yuko vizuri, hata wafungaji wanawafungaji kwa sababu wamefunga magoli mengi mengi, matano matano, sita sita, saba saba. Wamefunga magoli mengi mengi. Kwa hiyo ni timu ambayo imejipambanua kwamba iko vizuri. Kwanza ina forward ambayo inafunga. Umeona? Na kwenye ligi ndio wanaoongoza. Kwa hiyo huwezi kuwakataa ukasema kwamba wako vibaya, wako vizuri. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja viwango vyao havipishani sana. Ukiangalia mtu kama mtoto mfalme, umeona bwana. Ukimwangalia mtu kama Mzize, umeona? Unakuta viwango vyao havipishani, inakuwa ni vile vile. Huyu akifunga leo, huyu anafunga kesho. Kwa hiyo ni timu ambayo imejipambanua kufanya vizuri. Sio timu kwamba ni mbovu. Haina ubovu. Wako vizuri, ndio maana wanaongoza ligi mpaka mida hii. Leo nimekuja kuzungumza kama mchambuzi, sizungumza kama shabiki. Ndio maana nakuta leo nimetulia nazungumza ile kimpira zaidi. Yeah.
Mchungaji anasema leo ni kama mchambuzi, ndio maana zile amsha amsha shamla shamla za unazi na ushabiki wa Simba leo ameamua kuzitupa chini na ametulia kama mchambuzi pale pale kama mchambuzi. Wengi wanasema kwa upande wa Simba man of the match au game changer amekuwa Fadlu Davids, kwa sababu ameweza kuitengeneza vizuri Simba na kuweza kutengeneza vizuri uchezaji wa Simba. Lakini kwa upande wa Yanga kinachowabeba ni quality. Wewe kama wewe mchungaji wa Simba, mchambuzi wa zamu leo, unasemaje katika hili?
Ni benchi zima la ufundi. Benchi la ufundi bwana, kila mtu ana kazi yake. Kuna mtu mwingine kazi yake ni tofauti na kazi ambayo mwalimu anafanya, mwalimu mkuu. Kwa hiyo pale akimisi mmoja, unaweza kuona hata timu inatetereka. Inawezekana Fadlu alipofikia pale kuonekana ni kocha mzuri. Inawezekana kuna watu wawili au watatu wanafanya kazi yao kwa ufanisi zaidi. Ndio maana Simba inaonekana iko vile. Na maajabu aliyofanya Simba mwaka huu. Ni timu ambayo imecheza kwa umoja. Timu imecheza kwa umoja. Simba ni nzuri lakini haijafikia ubora. Yanga ni nzuri lakini ina ubora. Vitu hivi viwili. Sasa hapo watu wasinukuu vibaya wa Simba. Yaani maana yake vipi? Yanga ina ubora alafu ni nzuri. Umeelewa? Sasa mtu atahoji kwa nini haikucheza fainali ya kombe la klabu bingwa au kucheza robo imetolewa mapema. Mpira uangaliwi hivyo. Tunaangalia mchezaji mvijo mmoja mmoja. Umeelewa? Simba Sports Club kiuchezaji timu inaonekana kwamba inacheza kitimu, lakini bado wa kutoa maamuzi mtu kama yeye bado hajafikia. Umeelewa mpaka hapo? Simba hii unavyoiona ndio maana akasema tunajenga nini? Tunajenga timu. Yaani timu bado iko kwenye safari. Kwa hiyo tunategemea 26 27 Simba inaweza kuwa bora zaidi kwa sababu italetwa maboresho. Sio kama ilivyoanza. Safari ilianza upya. Waliletewa wachezaji 14 wapya na benchi la ufundi jipya. Ni tofauti na mwaka kesho. Mwaka kesho tutakachotokea Simba ataboresha tu wachezaji watano au wanne ili timu iwe bora zaidi.
Hapo hapo mchungaji, umesema Simba ni wazuri lakini wanabebwa na uzuri wa timu na Yanga wanabebwa na ubora. Huoni kama hiki ndo kinachoweza kuwafanya mahasimu wenu Yanga Africans wawe bingwa dhidi yenu, ambao unasema bado kuna qualities zinamisi kuelekea mwisho wa msimu?
Yaani kuna kitu ambacho watu wengi hawajajua. Yanga Afrika ukiangalia wachezaji mmoja mmoja ni timu ambayo inaonekana imeenea sana. Simeelewa mpaka hapo? Sasa shida ya matokeo ni tofauti na kuenea kwa timu. Timu inaweza kuwa imeenea lakini na matokeo isipate vile vile. Kwa sababu mpira nao una tabia ya bahati kwamba sikio umeamkeje. Simeelewa mpaka hivyo? Mfano kama Yanga kitendo cha kutolewa klabu bingwa kwenda shiriki klabu bingwa mapema. Ukiangalia mechi ya ugenini away mtu kapata matokeo kwa timu ngumu. Mechi ya Dar es Salaam ambayo ilikuwa inahitaji goli moja tu, lakini Yanga alishindwa kupata matokeo. Unajua ni nini? Ndio siku kwamba siku ile timu haikuamka vizuri. Timu kama haikuamka vizuri, ni mfano nikwambia Tabora na Yanga timu ni ipi bora? Lakini Dar es Salaam Yanga alichezea hapa karibu tatu. Sasa utasema kwamba mwisho wa siku itakuja kuonekana kwamba Yanga ni mzuri pamoja na kufungwa ile mechi, inaonekana siku mliamkeje. Ndio mechi inavyokuaga hivyo. Kwa hiyo leo hii watu wasinukuu tofauti. Leo nimekuja kivingi, leo nimezungumza kama mpira leo. Sije kwa ushabiki, ndio maana nakuta yote nazungumza. Simba wao hesabu zao zilikuwa Simba icheze nusu. Tena kwa kumwambia mwalimu tunaomba utuvushe twende nusu kama itawezekana. Bahati mbaya akawaofa, akawapeleka mpaka finali. Lakini haikuwa sio malengo ya klabu. Simeelewa mpaka hivyo. Hata ubingwa kwamba ikitokea Simba achukua ubingwa sawa, asipochukua haina shida, kwa sababu tuko katika project ya kutengeneza timu kwa ajili ya miaka 4 mbele. Na maana Simba akachukua wachezaji wadogo wengi.
Ili wajoin wao pamoja, timu icheze kitimu, ili mwaka kesho tuanze sasa kupata maboresho yale. Yaani mwaka huu tujue mwaka kesho tunaboresha vipi timu yetu. Ndio kitu ambacho kimefanyika. Ndio malengo ya klabu na ndio malengo ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kutuofa kutupeleka fainali kombe la shirikisho ni jambo lingine ambalo lilikuja bila sikutegemea. Na mwalimu kuonyesha kile kitu alichonacho, amekuja kutuonyesha yeye kama yeye kwamba ana kitu cha ziada na kile ambacho tulimzania. Turudi kwa wachezaji. Wachezaji wengi waliosajiliwa Simba, kuna wengine walipanda, wengine wakashuka. Kuna wengine walianza vizuri, wengine wakadrop. Sasa ndio hiyo matengenezo ninayokuambia mimi. Mtu kama Mavambo alianza vizuri, akaingia katika mfumo, watu wakamwona tayari atatufaa. Lakini katika safari ile ile akadrop, wengine wakapanda. Walivopanda wakasimama mpaka leo. Na kuna watu wengine hapa katikati walisimama wakadrop tena. Mfano mimi nikwambia, kuna mtu kama Abdrazak alianza vizuri sana, lakini hapa katikati mwishoni akaonekana tena na anarudi. Umeelewa? Kuna mtu anaitwa Chamalon. Umeona? Alienda vizuri hapa katikati usiku paje kupata maji na akadrop. Wengine wakapata namba. Umeelewa mpaka hapo? Mtu kama Ngoma, uzoefu katika klabu ya Simba ndio umembeba mpaka leo alipo. Kuna mtu kama Kagoma. Kagoma mechi zote kaperform. Amefanya vizuri sana. Yeye ndio mtu ambaye alibaki mpaka leo ambaye yeye kulikuwa hamna doubt kwenye namba yake. Lakini hao wengine wote walisheki. Kuna muda walienda vizuri afu baadaye wakarudi katika hali yake. Kipa wa Simba naye alianza vizuri sana. Lakini baadaye akaja mwishoni akaja kuonekana naye anafungwa magoli ya kizembe. Alafu wengine kama ana panic. Sasa kipa ikishafikia hatua hiyo tena hiyo ni shida nyingine. Kwa hiyo kuna watu ambao walitoka vizuri mwishoni waka Mutale. Mutale alienda vibaya dakika za jioni kaanza kushine. Umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo maana kuna wachezaji ambao walipanda, wengine wakashuka, wengine tena ambao kutegemewa wakaja wakapanda. Sasa ndio ujenzi wa timu hiyo. Sio unaelewa mpaka hapo? Upande wa Yanga. Yanga chama ni yule yule tu. Sema tu kule alikutana na watu ambao nafasi hawezi kumpa. Lakini uwezo wake ni ule ule tu. Umeelewa? Mzinze uwezo wake ni ule ule tu. Umeelewa mpaka hapo? Mtoto wa mfalme uwezo wake ni ule ule toka alivyotoka Azam, uwezo wake ni ule ule, hauna kilichoshuka. Koplo uwezo wake ni ule ule, sema ameanza kusheki, lakini uwezo wake ni ule ule. Kipa uwezo wake ni ule ule. Beki namba 2 hii ya Yanga hii ambayo inawasumbua mpaka leo hii tunashindwa kuelewa kwamba yule Malisa, Joyce Malisa walimtoaje Yanga Afrika. Kwa sababu ukiangalia hao wote waliokuja hapa katikati hakuna mtu ambaye amefikia kiwango.
Hiyo ni fullback ya kushoto.
Yeah, hakuna mtu aliyefikia kiwango chake. Sio umeelewa mpaka hivyo. Kwa hiyo Yanga kuna sehemu walipatia alafu baadaye wakaja wakakosea. Kwa hiyo Joyce kuondoka kumechanganya Yanga. Yanga amebadilisha mabeki karibu wawili. Sio umeelewa? Baada kuondoka yule bwana. Lakini sijui ni kitu gani kimsababisha kaondoka Joyce. Na nahisi mpaka leo anamkumbuka. Kwa hiyo kuna wachezaji Yanga nao vile vile walikuwepo wakatolewa wakaletwa wapya hawakuperform wakafikia wale waliokuwepo. Hiyo nayo ni tatizo ambalo Yanga. Aucho ni mchezaji ambaye bado anaonekana kwamba alikuwa ni tegemeo ndani ya Yanga Afrika. Pamoja na umri wake kwenda, lakini bado ana vitu ambavyo hawa wa leo ukimleta pale akave anakuwa hawezi kufikia kile kiwango cha Aucho. Na itawachukua sana Yanga kupata mtu kama aina ya Aucho. Mudathir haya ni mchezaji ambaye alikuwa anaonekana kwamba anaenda vizuri, lakini sio mtu wa kumtegemea 90%. Ni mchezaji ambaye anaweza kaenda vizuri afu baadaye akarudi nyuma. Kwa hiyo Yanga Afrika nayo kuna wachezaji ambao walisheki, wengine walienda moja kwa moja. Mtu kama Musonda alipewa nafasi muda mrefu, lakini ameshindwa kuperform kama vile watu walivyokuwa wanataka. Na nahisi sasa ni kama msimu huu atakuwa naye. Kwa hiyo kwa ujumla safari hii kuna wachezaji ambao Yanga Afrika ubora wa wachezaji umesababisha timu isiyumbe mpaka hapa ilipofikia. Sema pale katikati walisheki kidogo kutokana na kuchoka, kucheza muda mrefu, lakini kwa ujumla ni kwamba Yanga Afrika kikosi chao sio kibaya. Na ili wafanye vizuri mwaka kesho inabidi wahitaji tena maboresho. Sio makubwa sana, kidogo tu. Maana timu yao haiko vibaya sana.
Katika maelezo yako umesemea kwamba Simba inajengwa, Yanga ni bora. Maanake kupoteza kutolewa katika michuano ya kimataifa ilikuwa ni siku hawajamka vizuri. Tafsiri yake ni kwamba ukileta katika mashindano ya NBC ambayo tunaiendea katika mechi tatu zilizobaki, ni kwamba Simba akiwa bingwa itakuwa ni bonus na bahati kubwa, lakini Yanga kuwa bingwa itakuwa na deserve kulingana na quality walionayo. Hii kauli unapingana nayo au unakubaliana nayo, mchungaji wa Simba?
Sasa mpira sasa ndio hauko hivyo. Ni kama nilivyokueleza. Unaweza kuwa na kikosi ambacho ni imara na Kisikupe kile kitu ambacho ulikitaka. Lakini ni imara. Ngoja nikutolee mfano. Nilikutolea mfano wa Tabora na Yanga Afrika. Umeelewa?
Sawa sawa.
Tulitumia ile EF ambayo ilimfunga Yanga mara zote. Si ndio hivyo? Lakini hakufanya maajabu yote. Sasa tutasema kwamba EF ni bora kuliko Yanga au Tabora ni bora kuliko Yanga? Ndio anayekueleza. Kwa hiyo inaweza ikatokea Simba naye akabeba ubingwa. Umeelewa? Yanga bwana kikosi chake kikasubiri tena mwaka kesho. Sio unasoma mpaka hapo. Kwa hiyo hata Simba mwaka huu ikitupa ubingwa itakuwa imetofa.
Maana yake Yanga ni bora.
Umeona? Maana yake target za Simba tusha achieve. Ndio maana hakuna mtu anayemnyoshea kocha wa Simba kidole. Hakuna mtu anayemnyoshea kidole kwamba yule kocha mbovu. Hapana. Ni kwamba amekuja na ameachieve target ambayo tulimpa. Tena ameachieve kwa 100%. Hizi zingine ni offer tu. Ndio maana leo hii tushaona kwamba kila mtu aliye kama Simba anajua mapungufu pale pale pale. Na mwalimu anakuambia mapungufu ni vile vile. Sasa ndio timu inatengenezwa sasa hapo. Sasa ikifika mwaka kesho, mwaka kesho kutwa, sasa ndio tunakwambia bwana ubingwa lazima. Umeelewa? Sio mambo ya nusu finali wala ubingwa lazima. Na klabu bingwa tunataka timu ipeleke nusu finali. Kwa sababu hivi vitu vinaenda kwa stage. Kuna mtu anategemea labda Simba mwaka kesho ichukue ubingwa wa kombe la klabu bingwa, hapana. Sisi tunaweka target. Wewe ukija kuachieve ile target inakuwa ni offer tu. Kwamba Simba mwaka kesho tunataka utufikishe nusu finali klabu bingwa barani Afrika. Umeelewa? Yeye ndo atuofe atupeleke finali au tuchukue ubingwa. Lakini target zake zote zimefanyaje? Ameachieve. Na watu wa ASEC Mimosa wanafanikiwa sana kwa kumtumia yule Mfaransa kwa design hiyo hiyo. ASEC anauza wachezaji wote. Baada ya pale anaanza upya. Anaambia bwana wewe hakikisha tu sisi tunaingia robo. Hakikisha tunaingia robo tu au nusu. Mwalimu naye ana fight, ana fight, ana fight, timu inaingia nusu. Mwaka kesho anauza tena. Kwa hiyo timu ambayo imekuwa ni ya business. Ni target tu. Mwalimu kumbuka target anafanya vizuri zaidi. Timu zingine wanampa mwalimu target ambayo ni over, ambayo yeye uwezo wake hawezi kwa sababu ukimpa target kubwa, je, wachezaji wa kufikisha huko unao? Kumbuka nusu finali na finali kinachoamua ni quality ya wachezaji, uwezo. Na klabu bingwa wanakutana, wewe angalia finali tu ya Pyramid na Mamelodi. Pale kilichoamua ni uwezo. Nani ana uwezo, nani akasajili mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kuamua mechi? Ndio kilichotokea siku ile. Sasa level zile sasa ndio hizo sasa nataka upate watu ambao utawanunua kwa gharama kubwa ili waweze kukupa kitu. Ukiangalia kundi la Simba, ukiangalia mlolongo wa Simba, unakuja kugundua Simba ni ya 4 barani Afrika, ya 5, lakini ndio timu ambayo katika timu zote ina gharama nafuu kuliko wote. Anayeshika nafasi ya 6 na kuendelea, yani ni bilioni 15, bilioni 20, bilioni 30, umeelewa? Mpaka 10, mpaka 20 huko wako vizuri. Simba yetu wanauliza ni bilioni 5 si na point. Lakini timu ni ya 5 kwa ubora barani Afrika. Sio, umeelewa mpaka hapo? Sasa ili uweze kucompete na mtu ambaye mnacheza naye finali, uwe na quality ya wachezaji ambao mtaendana nao. Kuna saa hata wewe mwenyewe ukicheza unasema kweli hapa tulipofikia hapa palihitaji quality. Mfano kama mechi ya Berkane na Simba. Ilihitaji watu ambao wana quality ya mwisho kuamua mechi. Ushapata goli moja. Goli moja limekataliwa. Sio, umeelewa mpaka hapo? Unapata mtu ambaye anaamua mechi yeye kama yeye, mtu mwenye uwezo wa kuamua mechi. Kwenye klabu lazima uwe na watu kama hao. Sio, umeelewa? Ulimuona kama Aziz Ki. Aziz Ki kuna saa Yanga unaona imezidiwa. Yanga inahitaji matokeo. Yeye anajaribu mkwaju wa kwanza akiwa nje ya box. Wa pili Yanga anapata goli. Ndio vitu ambavyo Yanga ni vitu ambavyo anajivunia. Hiyo moja. Pili, ukimwangalia mtu kama Mzize. Mzize kwa sababu tunamuona kwa sababu ni mbongo mwenzetu. Lakini uwezo wake ni mzuri. Ndio maana hata Waarabu wanamtaka. Sasa ndio mambo ambayo ndani ya Simba inabidi yafanyike mwaka kesho. Tulete watu ambao wataungana na hawa ili mwaka kesho sisi kuchukua ubingwa isiwe swala la kuhangaika.
Kwa upande wa Simba umesemea kwamba kuna watu wanawamisi wa kuamua mechi. Kuna Elie Mpanzu. Unaamini Elie Mpanzu aongezewe wachezaji wangapi ambao unaweza ukawatanabaisha kwa majina kwa upande wa Simba kwamba muweze kuwa tishio kidogo katika wachezaji wa kuamua matokeo katika mechi muhimu?
Mtu asikudanganye. Elia kuamua mechi ni mchezaji mzuri sana. Lakini lazima tupate namba 9 na namba 10 ambao ni fighter sana. Tupate namba 9 na namba 10 ambayo ni fighter sana, ambayo katika nafasi mbili Yeye ilikuwa nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu anakumaliza. Sisi tunapata nafasi 5 au 7. Zote tunakosa. Watu Sio unaelewa mpaka hivyo. Kwa hiyo sisi tunahitaji watu quality. Mfano kama ile mechi iliyopita. Kapombe ile sehemu ni kuitega kichwa tu, goli la pili. Sio umeelewa mpaka hapo?
Mechi ya finali.
Umeona? Kwa kuna vitu vingi tunahitaji tupate watu ambao wenye quality kubwa ya kuamua mechi. Kuna mechi sasa inabidi iamuliwe kwa uwezo binafsi, sio kitimu tena. Mwalimu naye muda wake kavurugwa. Umeona? Inabidi apate mtu ambaye anaamua mechi yeye kama yeye. Tukamtegemea Ateba labda atakuwa hivyo. Mwisho wa siku tukamwona tena naye hajakaa vizuri. Angalau akaja kuonekana mganda kidogo huyo. Kidogo anaenda. Sasa tunapata tupate mtu zaidi ya yule. Kumpata mtu kama aina ya Mayele katika timu yako ni hazina kubwa. Na ndio maana Yanga ilionekana kipindi kile ilienda fainali, ilifanya vizuri kwa sababu kulikuwa na mtu kama Ziki. Kama mtu kama Mayele. Kuna sisi tupate mtu striker aina ya Mayele ambayo mistake moja ya mbili anakumaliza. Kwa sababu Simba kama ni nafasi katika kipindi ambacho Simba wametengeneza nafasi ni mwaka huu. Wametengeneza nafasi za kutosha ila tukupata watu wa kuscore wale watu wa mwisho. Ndio hao maboresho ambayo nakwambia. Na leo nimeamua kuongea kiuchambuzi. Sijaingia mambo ya kiutu.
Kuelekea mwisho wa NBC Premier League, ni lipi neno lako kwa mashabiki wenzio wa Simba, wewe leo kama mchambuzi, lakini pia kwa wito kwa mashabiki wa Young Africans, wito wako kwa mashabiki wa Young Africans ambao ni watani wenu na washindani wenu katika hizi mbio za NBC msimu huu wa mwaka 2025?
Mimi neno langu ni kwamba safari inayokuja. Kumbuka sasa hivi katika bara la Afrika sisi tushaonekana sisi hizi tunaanza kubatwa na wao watu waliotoka magharibi. Simeelewa? Ukiona mtu kama kina Aziz Ki wanaenda wanauzwa kule, wachezaji wanatoka Simba wanauzwa Ulaya, wanauzwa Afrika Magharibi au wale wanatoka huko. Kwa hiyo sasa hivi inaonekana kwamba unaona kama kina kipa yule wa Simba nani yule unamwona anatoka Wydad wapi anakuja kucheza huko. Ni hii inaonyesha kwamba tayari na sisi tunataka kuingia katika ule mfumo wa kusema sisi safari si kuishia ni no finali au finali, nusu finali au finali, ndio tunakoelekea sasa hivi. Kwa hiyo mwaka kesho inabidi Simba isajili sana wachezaji wenye uwezo. Yanga naye asajili sana ili pawe na ushindani wa kweli wa mpira kama tulivyoona hii miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo mimi ninachopenda ni ushindani, sio swala la kubezana. Ushindani uonekane wa kweli ili Yanga kaingia shirikisho, Simba naye kaingia shirikisho. Kwa hiyo tunataka mwaka kesho timu zetu za Simba na Yanga mmoja acheze finali au mmoja aishie hata nusu finali. Klabu bingwa barani Afrika.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.